Pilipili, kwenye Pilipili Foundation umeweza kusaidia watu wengi sana.
Yep.
Ni mtu gani ambaye uliweza kumsaidia lakini story yake vilindi vya moyo wako ulisema ya this is hard story?
Ni Juliana. Juliana huyu ambaye sasa hivi ukiingia tu Instagram yangu utakuta nimemtag pale posti mbili tatu ziko pale juu.
Yeah.
Kwanza alikuwa anatoka mbali sana. Nilivyotumiwa tu mimi picha ile, kwa sababu unajua natumiwa kwenye mitandao na nini. Nilivyotumiwa tu ile picha yake sidhani kama atapona. Alikuwa na uvimbe mkubwa sana. Ukiingia kwenye MC Pilipili underscore utamuona yule binti. Ni mtoto mdogo na miaka alikuwa ni kama 4 hivi nafikiri.
Yes.
Kwa hivyo mimi nilitoka kusafiri kutoka hapa mpaka uje ufike huko kwao ni sio chini ya siku 2. Kwa hiyo nilitembea mpaka huko yani kwenye makalio kwenye nini kana naona panauma. Mpaka unaenda mpaka unajiuliza huyu mtoto ni ndugu yangu au nafanya nini? Lakini mimi yani hiyo it's calling ndio vitu vyangu yani. Kwa hiyo nimeenda mpaka nimetoka hapa nimeenda mpaka Ifakara, nimetoka Ifakara nimeenda mpaka Mlimba. Siku ikaishia pale, nimesafiri toka nitoke huko alfajiri. Umeona? Kwa Mlimba nikalala. Alafu nikaamka kesho yake tena nikaondoka na gari nyingine asubuhi nikaja kufika kule mchana. Umeona, huko kijijini kwao. Ndio nikamkuta. Nilivyomkuta yani alikuwa ni mtu ambaye nzi wanaanza kumfuata. Umeona ndugu zetu Waislamu wanasema ya kwamba mtu anaanza kufariki siku 40 kabla.
Ndio.
Kwa maana na yeye alikuwa ni on the way yani. So kwa hiyo nilikuta anakaa tu hivi, alikuwa ameshika kitumbua. Utaona hiyo clip ya video actually nitakutumia, utaona ambayo ndio niliingia, yani pale ndio nilikuwa ndio naingia. Nimeenda nimemwangalia mtoto, mimi mwenyewe niliona sidhani. Yani sikuwa nimepanga, lakini nilipofika tu cha kwanza nilimuombea. Umeona, nilimuombea na nilisema kweli Mungu akimponya huyu atakuwa amefanya kitu kikubwa sana. Baada ya kuuliza familia, nikakuta familia ile nyumba yao ilishachukuliwa na mafuriko, na hata pale ambapo wapo walikuwa wameenda tu kujihifadhi. Kwa hivyo baadaye yule mama aliniambia watoto walikuwa mapacha. Na baada ya Mungu msaada kupata watoto mapacha, siku moja tu tokea ghafla alianza doto akapata malaria kali, ukuta usiku na wenyewe wako mashambani, kesho yake akafariki. Kwa hiyo huyu aliyekuwa amebaki ndio alikuwa mtoto pekee alikuwa Kulwa. Hakuwa amepata manani yoyote, ameenda kujaribu kuangaliwa siku mbili tatu akagundua na kansa. Alipogundua na kansa imeshafikia pazito, akawa ni kama ameshaambiwa arudi tu sasa, sidhani kama atapona. Kwa hiyo alivyokuwa anakaa pale kama alikuwa anasubiria kifo chake.
No.
Mimi nilivyomchukua pale kuja kumleta, amekuja kufika Dar es Salaam, wanamwangalia, walimkuta ana damu moja. Damu moja, yani ukiwa na damu moja ndio inashuka sasa hapo, hauna muda mrefu.
Yeah.
Umeona? Kwa hivyo aliokolewa hapo. Baada ya hapo ndio akaanza kuongezwa damu, akakaa, wakamwangalia, akaja akapona. Kwenye kuja kupewa baada ya kuja kufikia kwenye level fulani, wakasema sidhani kama ataendelea, lakini mpelekeni Dodoma.
Ndio.
Nilivyomchukua kumpeleka Dodoma, akaanza kutibiwa tena. Sasa hivi ukimuona Juliana, mimi mara nyingi nasema kwamba maisha ya huyu binti ni ushuhuda. Yani maisha ya huyu binti ni ibada. Yani uvimbe umeondoka kwa kiasi kikubwa, anaendelea vizuri, anaona kwamba yani kuna namna nyingine ambayo Mungu anazidi kumuinua na anaendelea kumpa nafasi. Kwa hasa huyo naona ni moja kati ya binti ambaye Mungu amefanya kitu kikubwa. Na kupitia yeye nilisema nafikiri hii Pilipili Foundation kuanzia mwaka ujao nitaifanya for children. Kwa sababu unapoifanya for children unaokoa taifa. Lakini pia watoto wana kesho nyingi, wana nafasi kubwa. Umeona kwamba tuna nafasi nzuri sana ya kupambana, lakini nitaiweka, nitai specify mostly kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kuokoa watoto wa nchi yetu.
The Spirit Show.